Haleluya. Nikiwa huku bila wewe, vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa. Nikiwa huku bila wewe, vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa. Ulimwenguni humo matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kubwa nitapomwona Mkombozi, natumaini sitakosa zawabu yangu. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Tukiwa huku bila Yesu, vitisho ni vingi, vitatutisha na kututia hofu mpaka siku ya kufa. Lakini tukiwa naye Yesu hatutatishika. Bwana barikiwe. Tunakwenda kuwasalimia wandugu wapendwa mnaotusikiliza wakati tunapopewa mesaje na mwenye kazi. Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunakwenda mara tena kufikisha ujumbe huu ambao tumeweza kupewa ili tuweze kuchangia na watakatifu wa Mungu. Tumepewa neno hili ambalo ninataka kushea na kuchangia pamoja na watakatifu wa Mungu. Tusife moyo, tusife moyo katika yale yanayotutatiza. Tumepewa ujumbe huu maana kwamba tumekwenda kuambiwa ya kwamba huu muda tuweze kusimama na kuombea nchi yetu ya Kongo. Haleluya! Maana iko jambo Mungu anakwenda kufanya, lakini ni wewe na mimi tutakwenda kusimama na kukamatana mkono kwa mkono, bega kwa bega, ili tuweze kuiombea nchi yetu ya Kongo. Bwana anajua kile ambacho anataka kufanya, lakini anataka wewe na mimi tuweze kuwa kwenye magoti, tumuombe, tumuonyeshe shida ya nyumbani kwetu Kongo, tumukabidhi fadhaa zetu, tumukabidhi magumu ya nchi ya Kongo. Hatimaye atakwenda kusimama mwenyewe na atapigana na wale wanaotupiganisha. Haleluya! Jambo ambalo limeonekana wakati wa kuchukulia nchi ya Kongo katika kumlalamikia Mungu na kumuomba, kama vile Nehemia alisikia mambo ya kwao hayaendeki, akasikia kwamba kuta na malango yamebomolewa. Hakuweza kutulia, hakuweza kustarehe, ingawa alikuwa akimhudumia mfalme, lakini hayo yote aliyaona kama ni ubatili, aliyaona kwamba hayafai, maana alisikia kwao Hakuna amani, ya kwamba kuta zote zimebomolewa na malango yamechomwa kwa moto. Ndipo alichukua akamuomba mfalme ruhusa aende kwao kujenga nyumbani kwao. Mtu wa Mungu unayesikiliza ujumbe huu, acha Roho Mtakatifu aweze kukutafsiria zaidi kuliko jinsi mimi ninavyoongea. Ninaamini Bwana Yesu atakutafsiria zaidi hivi mimi ninavyoongea. Yawezekana mamoja hautayaelewa, lakini Roho wa Mungu ninamuomba aje atusaidie aweze kutuelewesha zaidi kuliko, maana ni yeye amenipatia mesaje hii. Huyu ndugu alikwenda kuonekana. Huyu Nehemia alijenga, mkono mmoja ulijenga na mwingine ulishika silaha. Hakustarehe katika meza ya mfalme. Na ndiyo maana Mungu anapendezwa kututetea na sisi, lakini tunaombwa jambo moja, ni kubaki kwa zamu ya maombi. Tusipigane kama wapiganavyo wa ulimwengu, lakini vita vyetu ni vya kiroho. Tuvipigane katika maombi na kumsihi Mungu. Na kulikuja kuonekana jambo ambalo limeonekana kwa nchi ya Kongo. Nikasikia kwamba tuombee nchi yetu ya Kongo, pepo zaidi ambalo limefunga nchi ya kwetu ni pepo la uzinzi na uasherati, ni pepo ya poligami ambayo inamhuzunisha Mungu. Hakitazama nchi yetu, hakitaka ashuke, anakutana ni poligami tu njo inanuka kwa nchi yetu. Ni uzinzi na ukahaba na umalaya ndiyo unanuka kwa nchi ya Kongo. Lakini Mungu ni mwenye huruma. Tuiombee nchi yetu huruma, aisamehe na asamehe watu wa Kongo, ili aweze kuondoa pepo hilo la poligami na hiyo pepo ya uzinzi na ukahaba. Haleluya! Mungu ni mwema. Jehova ni kimbilio letu. Hakuna aliyemkimbilia Bwana akapata haya. Na ndipo tutakapoombea nchi yetu huruma kwa ajili ya hiyo pepo iliyoivamia. Tusisahau kutamka na hili pepo la ushirikina, pepo la ushirikina, uchawi ambao umekalia watu wa kwetu nyumbani. Mungu atusamehe. Tuiombee nchi yetu, tuombee watu wa Kongo huruma kwa ushirikina na poligami na hiyo pepo ya ukahaba. Tuombe msamaha na Mungu atatusikia. Na ndipo tumualike yeye mwenyewe aje, maana yuko anajiandaa kuja kuipigania nchi yetu. Lakini tuzidi kuomba Mungu atuhurumie tu, ahurumie watu wa Kongo, ahurumie hata na ardhi ya Kongo ambayo inatendewa eko mambo machafu kama na hayo. Baadaye nikiwa katika hali hiyo ya maombi, ndipo nilikuja kuambiwa ya kwamba tazama, Mungu anakwenda kutuma ambaye atakwenda kupigania nchi ya Kongo. Tujitakase wana wa Kongo, hakuna jambo lililogumu machoni pa Jehova. Baadaye nikakuja kuonyeshwa pembe mbili ambazo zilikuwa zimeinuka kubwa sana, zimekwenda kungolewa na kutupwa mbali sana. Zilingolewa hizo pembe zikatupwa mbali zaidi. Na baada ya hapo ndipo nilikuja kuona nikaambiwa kwamba angalia ambacho kinaingia kwa nchi. Nikaona jogoo mkubwa sana ametua kwenye nchi ya Kongo. Alipotua kwenye nchi ya Kongo, nikaona amesimamisha manyoya yake yote, ni kama anaingia kwenye komba.
Maana kuku zinapopigana huwa hazilalishi manyoya, lakini zinapopigana, ninaleta huo mfano ili kuelewesha wana wa Mungu. Kuku zikianza kupigana huwa tunaona zinasimamisha kwanza manyoya mbele ya kupigana, na ndipo zinaingilia sasa katika komba. Hiyo jogoo kabambi aliposimamisha manyoya akiwa kwenye ardhi ya Kongo, akasimamisha manyoya, nikaona naingia kwenye vita, nikaona ilikuwa ni vita ya hatari, ilikuwa ni vita ya hatari, ilikuwa ni vita kubwa ngumu sana. Lakini vyovyote vilikuwa vikijipanga na kujiandaa kwa kupiganisha katika ardhi ya Kongo. Nikaona baada ya kushuka ile jogoo kubwa na imesimamisha manyoya yake, vile vyote vikajikusanya, vikajikusanya, vikakimbia, vikahepa, vikakwepa, vikatawanyika, vikakimbia mbali kujificha. Maana huyo jogoo hakukuwa wa kawaida, naye alikuwa kabisa amekuja na nguvu za hatari za kupigana. Basi ni hapo ambapo nimeweza kuambiwa kwamba tuombe sana ili kwamba Mungu mwenyewe apigane katika nchi ya Kongo. Hakuna mwingine anaweza kupigana vita vilivyo katika nchi ya Kongo isipokuwa ni Mungu peke yake, naye atasimama. Na ninaamini, nina uhakika, tukishikana bega kwa bega, tuombe Mungu bila unafiki, bila ujanja, Mungu atashuka, ataikomboa nchi ya Kongo. Shalom, shalom. Mungu awabariki wapendwa mnaonisikiliza. Kwa jina la Yesu mubarikiwe, na tuchukue hatua hiyo ili tuikomboe nchi yetu toka utumwa wa shetani. Na ninaamini kupitia maombi yako na yangu, Jehova atafanya kazi yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Amen.